Mbingu imenikubali na mbingu imenisikia. Ni baraka za Baba nimepokea kutoka katika wingu lake, maana limeshuka na kutangazia Mungu huyo akutende mema, na kile ulikuwa unakiombea kibarikiwe, na Bwana Mungu afanye mbingu ikukubali na ithibitishe imekuita kwa mtumishi. Barikiwa sana na uwe ni Jumapili njema tena kubariki. Uko ndani ya Ni Kwa Neema Tu, kipindi kizuri ndani ya Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa na kutamba kwa kasi sana duniani. Tumeona neema ya Baba ikutulinda ndani ya mitandao ya kijamii na kibali chake kimekuwa nasi. Sina budi kuliinua jina lake na kusema amekuwa Mungu na pia amekuwa mwaminifu na amekuwa tegemeo na kimbilio letu. Na kwa nafasi hii nzuri kabisa tunasema na neno litadumu milele. Neno gani? Neno lake Jehova lipatikanayo katika maandiko matakatifu. Asante kwa wale ambao wanatuombea siku zote na wale ambao wanatumia nafasi yao kututumia kichache, kutufanya kusalia hewani daima na zaidi ya yote kutamba na kufika FM. Ndio tunasema hivi 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. 45 61 46 8 ndiyo till ya namba yetu ya Radio Fortune Africa. Tuma chochote ulicho nacho kutusaidia kuyafikia maono tuliyonayo na ndoto na hata hatima hiyo. Tuone tukifanikiwa kufika FM na kusalia kuwa daima katika mitandao ya kijamii tukipiga huduma na kazi nzuri atupaye Bwana siku zote. Moyo wangu nasema ubarikiwe sana na uinuliwe. Tunataka tupate mnara wa rehema, mnara wa rehema. Na wakati huu mwema kabisa, nataka tulisome neno tunapoangalia mnara wa rehema. Jambo la kwanza katika mnara wa rehema, tunaangalia kitabu kile cha Wakorintho, kitabu kile cha Wakorintho wa pili 5:7. Biblia inasema hivi, Wakorintho wa pili 5:7. Biblia inasema hivi, maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Maana twaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Tunapojenga katika mnara wa rehema, natamani uwe na uwezo na nguvu za kufahamu nguvu zipatikanazo katika imani. Imani ni nzuri katika maisha. Imani hatuwezi kuiona kwa macho ya kawaida, lakini imani inatenda kazi. Imani hatuwezi kuiona kwa macho ya kawaida, lakini imani inafanya makubwa. Imani hatuwezi kuiona kwa macho ya kawaida, lakini imani inatusongesha mbali. Imani ni chombo thabiti cha kutusaidia kusonga mbali. Ndio nachukua nafasi hii kukuambia, msikilizaji wangu popote ulipo na mtazamaji, tunapojenga juu ya mnara huu, tujenge kwa nguvu za imani na neema ya Baba itatosha. Jambo la pili, napojenga juu ya mnara huu, natamani ufahamu jambo hili. Jambo la pili, tujengapo juu ya mnara huu, tunajenga kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi, kitabu kile cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Biblia inasema hivi, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Tunapojenga juu ya mnara huu, moyo wangu unasema jenga katika nguvu za kiimani, na jambo la pili, jenga katika nguvu za kiroho. Ikiwa utakuwa na nguvu za kiroho, utayavunja madhabahu yote anayepanga adui kwa ajili yako. Utayavunja madhabahu yote anayepanga adui kwa ajili ya huduma wako. Atayavunja kabisa, na atakupa uwezo na nguvu za kusonga katika hatua za kiroho. Natamani unapojenga juu ya mnara huu, ujenge katika nguvu za kiroho, ujenge katika nguvu za ushindi, ujenge katika nguvu za kuinuliwa. Maana wajengao katika mnara huu, wakijenga kwa jambo la kwanza kwa imani, na jambo la pili wakijenga kwa nguvu za kiroho, wataenda mbali, Bwana atawasaidia, wataenda mbali na Bwana atawazingira. Jambo la tatu, tujenge katika kweli. Unapoangalia kitabu kile cha Yohana 8:22, utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Natamani uijue kweli ya Mungu, utembee kwa kweli ya Mungu, utembee kwa uwezo wa kweli ya Mungu, na Mungu akufanye kuwa chombo, ili waliodhani ya kwamba hutainuka tena wakuone kesho umeinuka na unaendelea mbele, ili waliodhani ya kwamba wamechimba mashimo upotee waone Bwana akikuinua. Kwa nini?
Unaijua kweli ya Mungu na unatembea katika kweli ya Mungu na unajenga katika mnara wa rehema katika kweli yake Mungu. Na jambo la mwisho na la nne ambalo nakupa kwa leo tunapojenga juu ya mnara huu ni upendo. Love, upendo. Unapoangalia kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 13, Biblia inazungumza wazi kuhusiana na mambo ya upendo, inazungumza vizuri. Napenda sana mistari hiyo kuisoma, ya kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upovu uvumayo. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote, nijapokuwa najua unabii na kujua siri zote, mimi si kitu. Tena nikitoa mali yangu yote na kuwagawia maskini, kama sina upendo, mimi si kitu. Upendo huvumilia, upendo haujivuni. Angalia jinsi mtu anayejenga katika mnara huu akiwa ako na upendo. Upendo haulipizi kisasi. Maombi yangu asubuhi njema kabisa, popote ulipo, unapojenga juu ya mnara wa rehema, Mungu akusaidie uwe na kibali katika ujenzi juu ya mnara huu, na mnara huu ukasimame ukakufanye kuwa thabiti, na popote utakapoenda Mungu akulinde na kutunza. Asante. Mwinjilisti Mathew Ndeva ndio jina langu. Radio Fortune Africa ndiyo redio yetu. Kipindi ni Kwa Neema Tu, Jumapili hii kuanzia saa 11 mpaka saa 4 asubuhi. Neema inatosha na Mungu ni mwaminifu. Asante na karibu popote ulipo, tunapoendelea na ibada ndani ya ibada kwa wakati ulio mwema kabisa. Simama na kituo hiki katika wakati huu mwema, ili tujipate kuendelea kuwa hewani milele ama daima, na zaidi ya yetu kupata neema ya kupenya na kufika FM. 45 61 46 8 ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Unaenda kanisani wapi? Wasalimu wawili watatu, watakie heri njema na itakuwa ni baraka sana. Asante na karibu.